Mpigie tena Yesu makofi mengi na shangwe. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Bwana Yesu, hakuna, hakuna, Yesu hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwetu, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Bwana Yesu, hakuna, hakuna, Yesu hakuna kabisa, hakuna usiloweza kutuponya, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Bwana Yesu, hakuna, hakuna, Yesu hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hebu kwa kinywa chako binafsi nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu jambo. Aliyekulinda na kukutunza wiki nzima ni Bwana, amekuponya na hatari zote za kila namna. Hebu tumshukuru Mungu kwa kinywa chako kwa mambo mengi mbalimbali anayotenda. Umesafiri, umekwenda kwa vyombo vya moto, unaratibisha mipango yako, unaona kuna vitu vinasogea. Hebu wetu mwambie Mungu asante ni Bwana, lakini mwambie Bwana kama kuna jambo limekaa linalonitesa, ninaomba ulimalize katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ni mwema. Ndipo ninapokuja mbele ya kiti chako cha rehema nikikushukuru kwa jinsi ambavyo e Mungu unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa na jambo lolote. Neema yako inavuka mipaka, jina lako linavuka mipaka. Unatuhurumia, unaturehemu katikati ya mazingira ambayo e Bwana wakati mwingine si rafiki. Tunauona mkono wako usioshindwa, tunaliona jina lako lisiloshindwa. Kwa ajili ya huyu mama, wewe ni Bwana. Ona mahangaiko ya moyo wake, ona fadhaa alizo nazo, ona mambo anayokabiliana nayo, ikiwa ni kwenye kazi, ikiwa ni kwenye familia. Ona mambo yaliyokaa, ona maswali yaliyo nayo, na anahitaji msaada wako, e Mungu, uwe nguvu yake. Sante kwa sababu Mungu unamiliki. Sante kwa sababu Yesu unatosha. Ndipo ninapoomba wale malaika wa zamu ambao umewaamuru e Mungu watumike pamoja nasi siku nyingine hii ya leo, wakaweke mkono sasa katika ibada hii, wakaweke mkono sasa katika maarifa ambayo Mungu unatupa, wakaweke mkono sasa kwa yule ambaye ana tatizo anapitia na amekuwa akikuomba akisubiri mkono wako. Ninaomba tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika kwenye huo ugonjwa uliokaa. Roho Mtakatifu unayefinyanga, ruhusu mafuta yako yamiminike kwenye vifungo vilivyokaa, kwenye maisha yaliyoharibiwa, Amen. Tuketi, tuketi. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii inayoisha, Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Na ninakumbuka kwa wale ambao wako na sisi hapa ofisini masaa mengi, ni kwa sababu ni ushuhuda, na leo ni siku yenye kichwa kinachosema usikie kuomba kwetu. Wachache wenu mnafahamu, lakini wacha nikushuhudie jambo. Wiki hii Mungu alitupa neema ya kukutana na ndugu ambaye anatoka kwenye madhehebu mengine. Huyo ndugu Mungu alimpa neema ya kupata ajira mahali. Alipoitwa kufanya ajira, ni maiki isipandishwe sana, iwe kwenye kiwango cha kati. Alipoitwa kwenda kufanya interview, alifanya interview pale mahali, lakini sasa jambo la kushangaza, wakati anaenda kama kawaida, ukiwa dereva lazima ufungue bonnet uangalie vitu vya kawaida. Akakuta kwenye betri kuna nyoka mkubwa. Sasa akafunika bonnet mara moja, pa! Akarudi akamwambia, ndugu, kuna nyoka, nafanyaje? Akaambia, usijali, we washa gari, ataendelea kuungua taratibu, hawezi kustahimili joto la injini. Akawasha, wakaendelea na majukumu. Siku nyingine wakiwa kwenye kazi, na hata namna yake ya kuingia kwenye gari, yani uruhusiwi kufungulia mlango wa dereva, unaenda unafungulia mlango wa kushoto, unafungua alafu unalizunguka gari kwa mbele, unakuja unaingia, unakaa, unaenda safari. Sasa siku moja akiwa tena ameitwa kwa ajili ya majukumu ya kawaida, gari aina nyingine, sio lile la kwanza, ilikuwa limeshawashwa kila kitu.
Njiani wakati anafanya majukumu yake akajisikia huku ndani hapana. Akaingia mahali ili aombe panga, ili kama kuna dhahama yoyote atakayokutana nayo ashughulikie. Kufungua bonnet, anakuta joka yule yule kwenye gari, kwenye eneo la betri. Akaomba panga akakosa, akachukua mti akaanza kushughulika na yule joka, maana amelala kwenye betri ametulia. Akaanza kufikiri nafanyaje kwenye mazingira haya. Akasema potelea mbali liwalo na liwe, anamshughulikia huku anaomba. Kichwa cha leo ni juu ya maombi. KKT nzima. Anaanza kumshughulikia huku anaomba, anashughulikia huku anaomba. Ananiambia nikahakikisha ninampiga, ninamaliza, nikaachanisha kichwa na kiwiliwili. Sasa anasema baada ya hapo, siku chache baadaye, mguu ukaanza tu kama kuwasha kidogo, mguu huu unaoshughulika na vitu vingi kwenye gari, kama kuwasha kidogo. Siku moja nitamuita atatoa ushuhuda huu, lakini iko kwenye clip moja. Mguu ukavimba kwa kiwango cha ajabu na ukawa kama vile unapasuka. Sasa sijui maeneo aliyopita, lakini mimi najua nilipokutana naye. Amekuja wenzangu ofisini wako pale wanamuona hawezi kutembea. Mungu akaanza kushughulikia ule mguu wake. Na maneno yake kwangu ni kwamba aliambiwa na madaktari, huu mguu tunakoelekea utakatwa. Lakini Mungu akakausha ule mguu. Juzi amekuja anatembea, na aliondoka akiwa anatembea, akaja tena mara nyingine akiwa anatembea. Sijui labda kama amejisikia kusali na sisi, pengine yupo, maana nisizungumze, lakini kuna clip ambayo ukiangalia unaweza kumuona. Moyoni nikajifunza, si kila mwenye gari amefanikiwa katika Mungu. Lakini si kila chombo unachokiona utaki. Unajua kuna watu ni magwiji wa kuazima vyombo vya moto vya watu, na hawajui saa nyingine mhusika ana mambo gani amebeba. Unaweza usinielewe, lakini kila mtu ana namna yake ya kuishi huku duniani. Mwingine Mungu wa Israeli aliye hai, mwingine miungu yake hiyo ndiyo inayompa kusimama na kustawi kwa kiwango ambacho wewe unakitamani. Lakini wacha ubaki kwenye hiyo hali ulionayo, maadamu mbingu za Mungu zinakutambua na heshima ya Mungu aliye hai iko juu yako. Haleluya. Baada ya pale, anachoniambia anasema anarudisha gari, akamkuta yule mwenye chombo, anamwambia unaniua, ufai, unataka kuniua, unataka kuniua. Usiku kwa wale ambao wako maeneo yale wanasema hakuweza kulala, maana inawezekana hata huko ndani kuna vingine vya ziada. Hakuweza kulala. Tunahangaishwa na mambo mengi sana, na saa nyingine linapokuja jambo la mafanikio hatuangalii tunafanikiwa kwa njia gani. Kila mwanadamu anachotamani ni awe na nyumba nzuri, gari nzuri, maisha ya fahari ambayo kwake hayo wanadamu wenzake watasema hakika huyu ndiye aliyefanikiwa, huyu ndiye aliyestawi. Wanadamu wamemwacha Mungu aliye hai, wana namna yao ya kuishi. Na ndio maana hata siku hizi ukiangalia kwenye simu zetu mara Unaona tu namba, piga kwa hiki kwa kile, piga kwa hiki kwa kile. Na ndio maana ninasema wacha ule kauzu, lakini Roho Mtakatifu anatawala moyoni mwako. Wacha ule kisamvu, lakini Yesu ni Bwana katikati ya kisamvu. Haleluya! Haimaanishi kwamba uache kufanya bidii kwa maisha yako binafsi, fanya, lakini huku unafanya usiangalie njia ya shortcut. Muombe Bwana. Hajawahi kumwacha mtu, yeye ni Mungu, anayo nafasi ya kukutetea kwenye mazingira yoyote, atafanya jambo. Amen, amen. Ukisoma Yohana sura ya 16 unaona jambo zuri. Yesu anasema, maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 5, masomo yaliyoko kwenye kalenda yetu, ule mstari wa 13, maandiko yanasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya! Ndio maana nimeanza na ule ushuhuda. Kuna nyakati ambazo dunia itapita mahala pagumu, na nyakati hizo Zungumza Yohana kwamba hazitakuwa nyakati rafiki sana ambazo labda sasa zingalipo na zimekaa juu ya ulimwengu tulio nao. Anasema kiashiria kimojawapo, watawaua ninyi wakidhani ya kwamba kwa kufanya hivyo wanamtolea Mungu ibada. Na saa ninafikiri juu ya ujumbe huu, nikaanza kufikiri maeneo kadha wa kadha. Nikaangalia Wakristo wanaoishi kama wakimbizi kwenye baadhi ya nchi. Nikaangalia mahangaiko yao, maana hawana nafasi ya kumwomba Mungu aliye hai. Wacha wewe saa hii umekaa umetulia unamuomba Mungu, na saa nyingine inawezekana haujaona hiyo nguvu ambayo Mungu anaiachilia juu yako. Lakini wapo ambao wanatembea, wanalala kwenye mahandaki kwa sababu ya imani yao. Dunia inapita kwenye chekecheke, na kwa sehemu kidogo tumeanza kuonja chekecheke. Na Biblia inaniambia ziko nyakati mbaya ambazo hazitakuwa rafiki. Mara kadhaa nikasema zinakuja nyakati ambazo hazitakuwa na mtu wa kukusekea juu ya mambo yako binafsi. Utasimama wewe kama wewe, maana saa hiyo hakuna rafiki wa kumwambia juu ya maumivu ulionayo akakusikia, kwa sababu na yeye ana mzigo wake anaulilia. Inawezekana hata mchungaji wako akakwambia ninayo ya kwangu nyumbani, ya kwako siyawezi. Siyawezi. Inawezekana. Na ndio maana tunasema ni vizuri mwanadamu ukajifunza kukaa kwenye maombi, ujifunze kutembea na Mungu aliye hai. Fikiri huyo ambaye mguu umeumizwa halafu hana mtu wa kumwendea, angeenda ukakatwa, na kilichokuwa kinaenda kutawala ni roho ya mauti imekaa juu yake. Lakini akasema potelea mbali, nitavunja viambaza vya imani yangu nilionayo, nitaenda kwa Waluteri kuwaambia ya kwamba nimesikia yuko Mungu wenu hapa, nami naomba huyo Mungu wenu aniponye. Yesu ni rafiki, anaponya, anaokoa. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Wakati Mheshimiwa Rais anasema mumshukuru Mungu, unajua mtu akisema mshukuru Mungu ni vizuri na wewe ujiulize kwa sababu gani? Kwa nini? Mimi moyoni nikafanya picha, huwa ninaenda sokoni kununua mahitaji ya familia. Pale nakutana na watu tangu korona imeanza kutangazwa, hujawahi kumuona na barakoa, na mimi niko na barakoa yangu. Katikati ya mikusanyiko ya namna ile, unajiuliza Mungu inakuwaje? Sasa haimaanishi tuache kufuata taratibu, lakini nataka niwaambie kwamba Mungu anawatetea watu wake. Amen. Amen. Saa nyingine niko na hawa vijana wangu wanaofanya kazi, wanakuja tu, tunarudi, unapita tangamano, unaona ile mkusanyiko, ile pressure ya watu, hakuna aliyevaa barakoa na wamejitoa kafara, lakini wanaishi, asubuhi wanaenda, jioni wanarudi, mchana wako, yaani wamekaa kama kinda amsubiriaye Mungu ampe riziki yake, halafu anasema tumaini letu tumeweka kwa Bwana. Nini nataka kusema? Mheshimiwa Rais akisema mshukuruni Mungu, hiyo kauli ielewe kwa uzito. Haijalishi ugonjwa upo unatutafuna, lakini wapendwa, mshukuruni Mungu. Ni ninyi mliotabiriwa kwamba mtakufa kama kuku, ni ninyi, ni sisi. Maana tuliambiwa Afrika tutateketea, lakini mara waliposikia wakasema, twende kwa Mungu aliye hai tukamwambie. Wachache walimwambia Bwana, tumeambiwa mauti iko kwenye malango itatumeza. Bwana, tumeambiwa tutakufa kama kuku. Bwana anajua amesikia, hata kama kifo ni kwa kiwango cha wastani, ndio maana bado upo unaishi.
Ndio inayokufanya uwe hai. Unafikiri ni hizi sanitizer tunazojaribu kupaka paka ndizo zinazotufanya tuwe hai? Ni Yesu aliye hai. Haleluya, kanisa la Bwana. Na saa nyingine ukifika hapo ndipo utakaposema hakika Yesu ni Bwana. Hakika Yesu ni Bwana. Katikati ya moto unaofukuta anasema mwanangu, ninaingia pamoja na wewe. Moto ungali ukiwaka, lakini hautateketea. Kwa nini? Niko pamoja na wewe. Usiogope. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Chukua tahadhari kama wana wa Israeli walivyoambiwa, atakayemtazama nyoka wa shaba atapona. Lakini katikati ya tahadhari uione nguvu ya Mungu kuliko vitu tunavyovitumia. Yaani muone Mungu kwanza, maana ukiona barakoa hutamuona Mungu aliye hai. Nilikuwa nafuatilia tafiti moja. Sasa hii ni ngumu. Hii ni ngumu kidogo, na usiache kutumia barakoa yako. Alikuwa anazungumza ndugu mmoja, akawa anasema hii barakoa inabidi uivae kwa kiasi. Ndio maana wakasema kwamba vaa kwa muda. Na anasema maisha ya kawaida yako hivi, ni science ya kawaida. Unatoa carbon dioxide, si ndivyo? Unavuta oxygen. Hii carbon unayoitoa kwenye kitambaa inaenda wapi? Naam. Alafu nini kinatokea? Na swali ni hili, kwa nini katikati ya kujiweka vitambaa bado sawa, kuna ile wanasema ni gradual change, kitu cha taratibu polepole, lakini kwa nini bado Mungu anaendelea kututunza? Maana mwingine ameweka likitambaa lizito, yani ukiona namna ambavyo amesiliba hapa ni kitambaa kizito, lakini mbona bado Mungu anakutunza? Umewahi kufikiri kwa nini unatunzika kwa kiwango hicho? Wewe barakoa yako ni nyepesi, mshukuru Bwana. Kuna barakoa bwana, ya kwako ni nzuri, yani kuna barakoa ukivaa acha. Na saa nyingine hata mimi najiuliza huyu mwenzangu anapumuaje, lakini anapumua mapigo ya moyo anaenda anarudi, na jioni anarudi nyumbani anatwanga ugali na familia. Hii ni kusema kwamba Mungu yuko kazini, anatusaidia. Amen. Amen. Ukitaka tuzungumze kwa kina nitafute. Lakini bado nasema chukua tahadhari, ukienda kwenye mkusanyiko vaa barakoa. Lakini ninachotaka kusema, Daudi ama kichwa cha leo kinazungumza juu ya kumsihi Mungu asikie kuomba kwetu. Saa nyingine ukiwa umekata tamaa, ziko sababu nyingi za watu ambao wanafika mahali hawatamani kuomba, na moja ya sababu ni kuchelewa kujibiwa maombi yao. Unaombea jambo, umekaa muda mrefu, umetoa sadaka, umetoa fungu la kumi, unafanya vitu vingi, halafu huoni matokeo. Ni ugonjwa, umekaa miaka mingi, huoni matokeo. Kuna shida inatawala. Ni rahisi kufika mahali ukasema simuelewi Mungu wangu, kwa nini wengine wanafanikiwa, mimi nabaki kwenye hii hali. Lakini usijue kwamba kuna saa ya Mungu. Ukisoma Mathayo ile sura ya 11 kuna kitu unakiona pale. Unawaona sawa kina Martha na wengineo wanamuita Yesu kwa ajili ya Lazaro. Na Yesu anachelewa kuja tofauti na matarajio yao. Wanasihi, wanaomba, njoo, kuna shida, ugonjwa na baadaye kifo, njoo. Siku anayotokea ni siku ambayo mambo yameharibika, hayafai. Hata wao majibu yao ni kwamba laiti ungekuja mapema, maana saa ambayo tulitamani.
Linakusumbua moyoni? Na hilo unaloliombea unalionaje? Yaani unapolitazama unamuona Mungu kwamba atasikia, ama tayari unaona kwamba haiwezekani na kwamba tayari maisha yameharibika? Ni lipi lililokaa? Ni jambo gani ambalo umekuwa ukimsihi sana Mungu, na kwa kweli hata saa hii tulipo ndani ya hii ibada, moyo bado unakuuliza maswali mengi, itakuwaje mwisho wake, mambo yangu yatahitimishwaje? Ni yapi ambayo unayaona wazi yanauliza huu moyo? Hilo lililokaa, endelea kudumu kwenye maombi. Mungu anasikia, atafanya. Nimalize kwa ushuhuda tu kwa sababu ya muda wetu mfupi. Niseme hivi, huyu ambaye tumeomba naye katika mambo mengi ambayo tumezungumza, lakini anasema ninamshukuru Mungu amesikia maombi yangu, kwa sababu mauti ilikuwa pamoja nami. Mpendwa, ukiona uharibifu usikimbilie kwa waganga wa kienyeji, hawatakusaidia, watakuletea fadhaa ambayo italeta majuto kwenye maisha. Kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni tumbo limefunga, unahitaji mtoto, maadamu uko kwenye ndoa ya Kikristo, msubiri Mungu aliye hai atafanya. Sikimbilie kwa waganga wa kienyeji, maana hawatakusaidia. Mahali fulani nikaona watu wanaogeshwa kwa sababu wanatafuta kuondolewa mikosi na balaa, lakini wacheni Mungu atumiminie Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, kwa mujibu wa Yohana, huyo akitutembelea na mengine yote yatabebwa. Mungu akubariki, akufanye kwa imara sasa na hata milele. Hebu mpigie Mungu makofi ukimwambia Mungu asante kwa siku hii ya leo. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Simama, usimame. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Wote tuseme niseme, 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 nitaje. Kwani ni jambo lipi liweza? Kwani ni jambo lipi liweza? Kwani ni jambo lipi liweza? Niseme, nitaje, niseme, nitaje. Kwani ni jambo lipi liweza? Hebu sema na mimi, e Mungu uliye hai, ninakuja mbele ya madhabahu yako, moyo wangu ninaumimina mbele zako. Ni mambo mengi nakabiliana nayo, lakini ninaiona nguvu yako katikati ya maumivu niliyo nayo, katikati ya mateso niliyo nayo, ninauona mkono wako uliye hai. Hata saa hii, e Bwana, yako mambo mengi yameharibika, lakini wewe ni Mungu unayesikia kuomba, wewe ni Mungu unayesikia maombi. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya uhai unaotangaza juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu. Katikati ya gonjwa hili baya, unatuponya, unatutetea, unatutunza, unatuhifadhi. Wewe ni Mungu Zangu kwenye biashara, ukasimame Bwana, ukanitetee katikati ya mahangaiko tuliyo nayo huku duniani, ukasikie kuomba, ukaseme Bwana, ukatufundishe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliokaa, maumivu yaliyokaa, Yesu nisaidie. Sante Bwana, maana unanitetea, maana unanishindia. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, wabariki, walinde wanapoingia katika madhabahu yako, wafanye kuwa imara, wasipungukiwe na kitu chochote. Nenda nao hata sasa watakapokuwa wanarudi majumbani mwao, utukufu wako uende nao watakapotoa sadaka yao, e Mungu, ikiwa ni fungu la kumi, yule ambaye umemwandaa na anajisikia moyo wa kukupa wewe Mungu hiyo sadaka, kumbuka moyo wake, kumbuka mipango yake. Ona kazi ya huyu mama ilivyoharibika, na wengine wamesimamishwa kazi kwa sababu ya magonjwa haya mabaya yanayoitesa dunia. Ninaomba Mungu kafanye mlango mbadala wa kutokea kwenye hiyo hali. Ninaomba faraja juu ya nyumba yake, ukampe chakula, ukampe vinywaji, asipungukiwe kwa kiwango, e Bwana, ambacho akafika mahali akapoteza furaha yake na wewe. E Mungu uliye hai, watetee na watoto wako ambao, e Mungu uliye hai, wanakusubiri kwenye kila jambo. Mungu, sema nasi katika jina la Yesu, utufundishe kukushukuru katika hali yoyote ile. Wewe ni Baba, naomba usitupite. Amen. Naomba mketi. Wale wenye